Daima mbele. Asante. Kwanza ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo mchezo umekwenda na tumepata alama tatu na zinatupa picha yale maneno ya Mwalimu Nasruddin Nabi ya kwamba kikosi kitacheza tumpe muda, kikosi kita perform tumpe time, kikosi kitafanya vile anavyotaka yeye, acha tuende nao taratibu taratibu, afanye kazi yake, na itakapofika wakati wa timu ikipata matokeo tuwe naye, ikikosa matokeo tuwe naye. Ni sehemu katika maisha ya mpira, kwa sababu katika mpira hakuna kupata kutupu, kuna kupata sare na kukosa. Kwa hiyo inapotokea kukosa tukose pamoja, inapotokea sare tupate sare ya pamoja, na inapotokea kushinda bila makando kando tushinde kwa pamoja. Na hii inanipelekea kunipa nguvu ya kuona kile kinachofanyika na SportPesa, Brand Chapa, GSM, Anta Sport na Taifa Gesi. Tunakwenda kusogeza agenda ya kwamba tunakwenda kuendelea kupambana kwa kila mchezo, ibakie matokeo tu ya mpira. Yaani hapa ujue tukiingia uwanjani tukipata sare ni matokeo ya mpira, tukishinda matokeo ya mpira. Hatuji kwa ajili ya kufungwa wala kutoka sare, tunatafuta alama tatu katika kila mchezo, na ilhali tukijua kabisa tunakwenda mbele. Na nimepokea ujumbe kutoka kwa uongozi chini ya swaiba wangu Albinus, mjumbe wa kamati ya utendaji ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya usajili, akisema kwamba kesho timu itabaki hapo. Kuna ujumbe kutoka kwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni wanachama wapenzi na mashabiki wa Yanga, wameitaka Yanga ibaki kwa kesho, na nitawaambieni kupitia platform mbalimbali nini kinakwenda kufanyika kesho kuelekea kile ambacho wao wangependekeza nini kifanyike kutoka kwa uongozi wetu hususan wa Dr. Mshindo Mbete Mwamba Msola, na yeye huenda akawa ni sehemu atakaojumuika katika hiyo hafla ya kesho jioni insha Allah. Ujumbe umefika huo.
Okay. Watani zenu bwana, kama kawaida wao wakishinda lazima waseme jambo, na lakini pia tunafahamu kwamba wako kwenye michuano ya kimataifa. Unawaambia nini sasa? Maana wao nao pia wanajitapa, wako kimataifa na wanarudi kwenye ligi pia watakaendelea kukamua vile vile, na wewe tunaona ndio unazinduka.
Sisi mechi inayofuata tunaenda kucheza Shinyanga, ambayo ni mechi ya kombe ya Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo nawataka wapenzi, wanachama na mashabiki wajumuike na sisi kwa pamoja kuweza kupambania ili kusogea hatua ya nusu fainali. Sisi tunafanya vya kwetu, kina wao wafanye vya kwao, tukutane pale tutakapokutana. Si walileta ujanja ujanja, safari hii insha Allah waombe tu, waombe tu, waombe tu. Daima mbele.